Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multala. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika baadhi ya dawa feedback. Leo tumeweza kutembea katika Madrasatul Ummul Asia. Hapa ni Kahawa Wendani. Hii madarasa tumewahi kuitembelea muda nyuma na tukawa tuna ushirikiano kiasi, ila leo tulikuwa tumeitembelea kwa jambo moja, lakini hilo jambo likatokeza mambo mengine mawili matatu. Ummul Asia hapa kuna watoto ambao pia ni mayatima na kuna watoto ambao ni watoto maskini, na kama tunavyofahamu ni kwamba ni majukumu yetu kusimamia sehemu kama hizi. Ila hii feedback ya kwanza ni kwamba kuna dada yetu mmoja kutoka nje ambaye aliomba dua, akaniambia, Ustadh Yusuf, naomba dua, naomba nipate mahala tuchinje angalau ni mbuzi moja hivi ipikwe pilau kidogo, alafu watoto watie dua. Na hilo ndilo nitakaloanza nalo. Alhamdulillah, mbuzi imechinjwa, hatuwezi kuonesha ile sehemu ya damu na nini, kwa sababu ni yani sio lazima tuoneshe ile, ni kwamba sisi ni Waislamu na ukweli ni kwamba jambo limeweza kufanyika, chakula kimepikwa pilau, alhamdulillah. Juu yetu ni kutilia dua yule mwenye kuomba dua, ambaye ameomba dua, Allah amfanyie wepesi yeye na mume wake, ni mwanamke, yeye na mume wake wapate hati ya kuishi katika nchi ambayo walioko, na pia wako na maradhi maradhi, Allah awaondolee na awalinde na hasad. Kwa hivyo mimi sina mengi, ile zawadi ambayo alitoa nishaifikisha kwa madarasa ya Ummul Asia. Mimi nitampatia ustadhi kipaza sauti aweze kutia dua, ama pengine kama ni mtoto ama nani atatia dua. Insha Allah, Allah afanye wepesi. So mimi sina mengi, ila namkabidhi ustadhi, alafu baada ya hapo tutaweza kuongea na mama mwenyewe wa Ummul Asia, kwa sababu kuna mengi ambayo tumepitia hapo katikati na kuna swali ambalo tumekuwa tukijiuliza na tunataka jibu lipatikane inshallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kuzipeleka sifa na rehma kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika iman, ni kweli ugeni huu tumeupokea na zawadi au kila ile sadaka ambayo ilikuwa imetumwa tumeipokea zote, sadaka ya mbuzi na chakula, watoto wamekula vizuri na wameshiba, alhamdulillah ala kulli hal. Naam, lakini tuliambiwa kwamba panahitajika kwamba hii sadaka imetolewa, mtu huyu anahitaji dua, walau tumpigie hata Al-Fatiha ili kwa ajili ya kuondokewa na matatizo na kufanikisha yale ambayo anayofuatilia katika maisha yake. Insha Allah, sisi kama sisi tutachofanya ni kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutasoma Qur'ani yake Allah, walau Kwa ufupi, alafu kisha tutamwombea dua, alafu baada ya hapo mengine yataendelea inshallah. Sasa tutasoma Alam Nashrah ili Allah aweze kurahisisha. Tutasoma Alam Nashrah 7, alafu baada ya hapo tutasoma Kul huwallahu 3. Baada ya Kul huwallahu 3 tutasoma Kul a'udhu birabbil falaq 1. Baada ya hapo tutasoma Kul a'udhu birabbin nas 1. Lakini kabla yote lazima tuanze alhamdu, na zote hizi tutasoma kwa pamoja insha Allah. Alafu baada ya kumaliza zote tutamwambia Allah sote, kila mtu ataweka nia yake amwambie Allah ili Allah aweze kukubali dua yetu inshallah. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab Wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal marad warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Ewe Allah, tunakuomba ujalie waja wako hawa waliojitolea sadaka hii, uweze kuwajalia na kuwarahisishia pale pote palipo na uzito, uweze kuweka wepesi na uweze kufanya yale yote wanayofuatilia aweze kwenda kwa haraka na wafanikishe kwa haraka. Wewe ndiye Allah, na umemwahidi mtu ambaye anayetoa sadaka kwa kuchinja kwamba majibu yake utampa kwa haraka. Allah, tunakuomba uweze kuwapa majibu kwa haraka, wafanikishe mambo wanayofuatilia. Ewe Allah, tunakuomba uwaepushie maradhi na matatizo yote yanayowakumba. Ewe Allah, tunakuomba uwaondolee maradhi, magonjwa mbalimbali na matatizo mbalimbali yanayokumba. Ikiwa ni matatizo yatokanayo na uchawi, tunakuomba ewe Allah uweze kuyaepusha na uyatupe mbali. Ikiwa ni matatizo yanayotokana na majini aliyo mbaya, shaitani, uweze kuyaondoa na kuyatupa mbali ya Allah. Wewe ndiye tunakuomba, hakuna stahili kuomba msaada isipokuwa ni wewe. Tunarejea kwako kwa kuwa umesema tukuombe wewe na wewe pia utatujibu. Allah, tumekuomba wewe na sisi waja wako dhaifu ambao hatuna lolote tunaweza kulifanya isipokuwa kwa uwezo wako wewe. Kwa rehema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, tunashukuru kwa dua. Nadhani yote sasa tutamwachia Allah, kila kitu kiko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika simulizi ya pili tutaweza kuongea na mama wa hapa Ummul Asia. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika feedback za dawa hapa ni Ummul Asia, tukiwa ndani ya Masjid Zain. Ummul Asia alhamdulillah, siku hizi ndani kuna msikiti ambao ndio huu msikiti unatumika kuswaliwa na watoto, unaitwa Masjid Zain Ali. Na nadhani wakati tulipokuwa hapa mwisho tulizungumza na tukasema kwamba tunaomba tupate mdhamini ambaye ataweza kushikilia upande wa mwalimu, mshahara wa mwalimu. Na alhamdulillah sio haba tulipata, ila kawaida sisi ni wanadamu na mwanadamu hupatikana hiyo na matatizo, kuna panda shuka. Sio mwanadamu, kuna mahala inafika inaingia pengine uzito ama anapata mtihani. So ilifika mahala yule ambaye alikuwa anasimamia mwalimu hapa Aliweza kusimamisha mshahara, akasema kwamba hali imekuwa gumu. Na kumbuka hiyo ndio ilikuwa maneno yake ya mwisho. Kufikia hapa saa hii ni mwaka na ambapo mama ana strive, mara mwalimu anapata, mara hapati, ama nisiwe ni mwenye kusema. Hebu nieleze mama, kwanza uwasalimie Waislamu, alafu unieleze na ueleze Waislamu ni vipi unaendelea katika hii markaz na ni changamoto zipi ambazo unapitia katika markazi hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, jambo la kwanza ningependa kumshukuru sana yule mama amefanya sadaka hapa kwetu na akataka dua zetu. Tunamwombea sana na tunaomba Mwenyezi Mungu kweli amfanyie wepesi, sababu mtu hangeomba dua kama angekuwa hana shida. Mwenyezi Mungu hapo amemfanya akatoa sadaka, akachinja na akaomba dua zetu. Na sisi tunamwomba Allah peke yake, tunamwambia amkubalie dua yake na amfanyie wepesi. Sasa mimi ningependa kuelezea changamoto ambayo tunapata hapa siku hizi, na nafikiri imekuwa tangu kama mwaka mmoja na imekuwa na shida ya chakula. Tunapata chakula mara nyingi, watu tunapata chakula wanasema tunakuja kupika, so inakuwa ni ngumu kupata chakula ya kuendelea, lakini tunasema kwa kudra ya Allah tumekuwa tunakula na tunashukuru. Hakuna siku watoto wamelala na njaa, na hakuna siku mtoto ameshindwa kwenda shule sababu sikunywa chai asubuhi, hata kama ni chai ya rangi, lakini wamekunywa na tunashukuru sana. Tunajua hilo ni jambo kubwa, sababu kuna wengine hata hajui kikombe cha chai ama cha maji atapata vipi. Likubwa sana pia, mnajua watoto kama hawa ni watoto wa Kiislamu, ni watoto wanapenda wasomeshwe dini ili wakuwe katika maadili mazuri. Tumekuwa na changamoto sana ya mwalimu kumlipa mshahara wake. Ndio tulikuwa na mama alikuwa amejitolea, alhamdulillah, na tunamuombea Allah pia amfanyie wepesi kiwango alichotusaidia, sababu si watu wengi. Anaweza hata kukupa shilingi 500, hata tajiri inakuwa ni dhiki. Kwa hivyo mtu ukiona ametoa pesa yake akakufanyia jambo, hata akaja kushindwa, muombee Allah siku moja amfanyie tena wepesi. Tuwamuombea kama alipatwa na dhiki yoyote, shida yoyote, mitihani yoyote, Allah pia amuondolee. Alitusaidia, tulimlipa mwalimu kwa uzuri na tulishukuru, na pia tunamshukuru Sheikh wetu Yusuf, sababu kama si yeye pia hatungemjua huyo mama na hatungepata namna ya kulipiwa mwalimu, nitasema hivyo. Yusuf alikuwa ni daraja yetu kupata mchango kutoka kwa huyo mama. Tunawaombea wote, Allah awape afya mzuri, awape umri mzuri, awape umri mrefu wenye kheri, awajalie mema hapa duniani na kesho mbele ya haki, na wasikizanishe na familia zao. Sasa sisi tumekuwa na changamoto pia ya mwalimu tena, mara tunamlipa, mara tumbembeleze, ustadhi usiondoke, tufanyie tu, unajua tu kuna leo na kesho, kesho tunaomba Allah itakuwa wepesi. Hivyo ndio ambayo tumeishi. Kikubwa tunaomba nyinyi ambaye mnatuangalia, mnatuona, tungeomba tu mtufikirie tena. Yule ambaye pengine alikuwa na mpango siku moja alipenda kutusaidia lakini hakupewa hiyo chance, tungemuomba atuangalie tena. Ukweli kama tumesema jambo ambalo silo la kweli, yule ambaye anatusaidia anaweza kusema ukweli. Hatuna mtu ambaye anatusaidia. Tunapata msaada kutoka kwa watu binafsi. Kuna mama mmoja tu kwa chakula kila mwezi anatuletea, na ukweli ndio anatuletea, lakini chakula kinakuwa ni kidogo. Na pia yeye tunamuombea sana, tunamuombea sana, na tunaomba pia yeye Allah amfanyie wepesi kwa familia yake. Na tunaombea pia wote wale ambao wamesaidia Ummul Asia Kutujengea msikiti kama huu ni jambo ambalo hatukutarajia. Walikuwa ni watoto wa shule. Tunaomba wafaulu katika mitihani yao. Allah aje kuwafungulia na wao siku moja wapate, na wao pia Allah awaonee huruma, awafanyie mambo makubwa kama huu msikiti. Sisi tunaona msikiti, pengine mwingine ataona tu msikiti tu mdogo huwa anaringa nao, lakini tunaringa kweli na tunafurahi. Tulikuwa hatuna mahali pa kuswalia, sasa tuko na mahali. Hata mgeni akija tunaona ni pahali pazuri. Tunawaomba tu tafadhali, tungeomba chakula. Tuna hata arrears za shule ambao bado hatujalipa. Tuna changamoto ya kumlipa mwalimu wetu. Tunaomba hilo tu, na inshallah tunaomba Allah awafanyie nyinyi wepesi na sisi wepesi. Shukran, jazakallah khair.
Naam. Nadhani mama anaeleweka vizuri kabisa, na hakuna ambaye angekuwa mwepesi wa kujieleza kama alivyoeleza mama. Kwa hivyo Waislamu, unaposikia ati chakula, kuna shida ya chakula, ni kwamba wale ambao wanaleta msaada, mtu anakuja anapika chakula, inakuliwa, inaisha. Sio kwamba analeta pengine kama mchele gunia mbili tatu za kuliwa siku mbili tatu na watoto. Kwa hivyo kwa store hawana chochote. Waislamu tujitolelee, Ummul Asia ipatikane uga ya ugali, uga ya ngano, mafuta na ipatikane hata angalau mchele insha Allah. Waislamu ni wengi mnaotufuatilia katika huu mtandao na ni wengi ambao mnatenda mambo ya heri na vipenzi za heri. Na pia upande wa ustadhi mshahara ameweza kuelezea. Kuna wakati hata inabidi wambembeleze ustadhi, unajua pia ni binadamu, naye akikosa hapakaliki. So hata kama mtu anavumilia, kuna wakati nafikaga unaona hasa hii nimejaribu kwa kiwango ambacho Allah ameniwezesha. Kwa hivyo Waislamu, wewe popote ulipo uguzwa na Allah mahala pale kwenye roho uguzwe vizuri. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu intansurullaha yansurukum, enyi mlioamini mnusuru dini ya Allah naye Allah atawanusuru. Leo kila mmoja anaomba nusura ya Allah, tutaipata vipi tusipomnusuru? Na kunusuru ni kufanya hizi highlight, maindakum yanfadu wa mainda lahi bakin. Tulizonazo zile ambazo tunakula tumeweka kwa mabenki zitakwisha, lakini zile ambazo tunawekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndizo zitakazo baki. Hususan hakuna sadaka nzuri kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sadaka ya chakula. Wewe unajua tumbo ndio inafanya mwizi akachomwe na tairi. Tumbo ndio inafanya siku hizi ndugu wanafarakana na ndugu. Tumbo ndio imekuwa matatizo makubwa, na ndio unakuta Mtume anasema hakuna sadaka nzuri kama hii ya chakula. Waislamu tujitolelee, angalau mimi nikirudi hapa nirudi kagali kangu kamejaa buti, kamejaa chakula kwa ajili ya hawa watoto. Hapa kuna mayatima na kuna maskini pia, wale kabisa hawana, yani hawapati chochote. Mama ameamua kuwashika pamoja na kuweza kuwaweka pamoja, na kuna watoto pia wanaenda shule hapa, wanahitajiki mpaka ada za shule. Mama ako na kazi, kama ulisikia ni mama na mama ndiye anajua sana watoto wake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwanza kwa wito wetu mkubwa twaomba chakula na mshahara wa ustadhi garanti. Maana sasa hii ni ile mama akifanya kabiashara kake, akishikanisha shikanisha, anamgawia ustadhi kakitu, na sio ati ni kitu ambayo ni kitu ya kuridhisha. Ustadhi mwenyewe anakuwa katika dhiki. Kwa hivyo insha Allah tujitolelee na Allah ataweza kutulipa malipo mema. Wangapi ambao tumekuwa nao wamepita na wametangulia katika njia za Allah.
Watu ambao walikuwa ni waheri, matajiri walikuweko, matajiri wawili wa kikafiri wakubwa na wawili wa Kiislamu wakubwa, wako wapi? Kulikuwa na tajiri kama Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam. Nabii Suleimani yuko wapi? Na alikuwa ni tajiri mkubwa, ametangulia mbele za haki, mali yake haimsaidii. Kulikuwa na kina Karun, matajiri wa kikafiri, mali zao ziko wapi? Wamedidimizwa na mali zao. Ndugu zangu, tusiwe miongoni mwa wale ambao watatiwa katika moto wa Jahannam pamoja na mali zetu zinatuchoma kule. Wallahi, Allah tuepushe na hayo, tujitolelee insha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa malipo yaliyo malipo mema. Kwa hivyo mimi nadhani tumeeleweka vizuri. Naomba Waislamu tuanze kujipiga piga. Yule ambaye ananisikiza, wewe usijifanye kama umesikia na hutaki kutoa, wewe Allah anakuona. Kama umezuia, wewe zuia tu. Wako wangapi walizuia? Hakuna mtu anazikwa na senti yoyote. Tujitolelee, na inshallah kama kuna mtu ana uwezo wa kusimamia mwalimu, inshallah ataweza kutu contact na tutaweza kuweza kusimama naye. Na pia vitabu za dini hapa pia zinahitajika, watoto ni wengi inshallah. Na mimi sina mengi ila na waombea baraka wote ambao wanafikiria kufanya jambo la heri. Wale wako nazo watoe, Allah wabariki. Wale hawana, Allah wape. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tunatawakal kwa Allah. Allah anafungua njia.